Yes. Philosopher Salvation is it. Mtu aliniuliza mbona dawa ya tumbo inaenda kwa mbona dawa ya kichwa inaenda kwa tumbo? Nikaona vile naweza mpatia explanation, nikamwambia kwa sababu tumbo inakuwa kwa kichwa. Akasema ah, tafakari hayo. Kuna venye tunakuja kuangalia vile devolution linafanyika. Devolution ni nini? Devolution, the act of giving power from a central authority or government to an authority or a government in a local region. That is devolution. Na kama devolution pia inafanyika. Kuna venye ilikuwa introduced kwa the new constitution. Na maybe iko ndani. Tukikaa mtu bado tunaendelea. Acha nikute ile yangu. Ile yangu ni gani? Yangu ni green tax. Acha tuangalie vile vitu zinaenda pole pole. Sasa tujue vile tutaflow nao baadaye baadaye. Inaitwa run. Nutrition inaangaliwa sana pale pwani. Hygiene inaangaliwa pale sana pale pwani. Responsibility inaangaliwa pale sana pale pwani na cleanness. Na nimecheki Super Tuesday imekuwa so much strong bana. Na quote imekuwa the young protesters. Mimi niko huko hivyo vile siko huko, mimi niko shule. Chini vile shule inaendelea. Lakini ilikotiwa the Gen Z. The Super Tuesday of Gen Zs. Youth are power na wako na the fresh energies. Pia mimi niko kwa hiyo youth. Kile kitu inakam kuflow vizuri sana. Energy inakam. Na kile kitu ina flow vizuri. Scene kama director alisema, sina cha iko vile natural vile iko. Itakuwa self explanatory ile siku utakuwa na live campaign now. Say hii ni timely campaign. Ile kuna, lakini kuna ile time nyingine. Simuona pale tulitoka. Simuona pale nilitoka. Muone vile jana iko. Lakini hii ni za Moshadha. Issues za Moshadha. Kuna venye kuna drizzle huku hivi nje. Na nachiki iko levi imewekwa. Sasa sijui kama kuna menstruate ama kuna nyesha. Ai. Vitu ziko tu far end. Na kuna kitu kingine tena nimekam tena ku notice yenye inaitwa unitary ama unity. Nilicheki mwanzoni kulikuwa na ya Gen Z, maybe inaweza kuwa unitary democracy. Ya Mount Kenya region inaweza kuwa kitu kama social democracy. Na watu wengine bado kuna watu wengine they are socialist but they are hiding under democracy. But they have the highly values zao za 80% ni socialism. But capitalism pia inafaa kukuja whereby capitalism ifavor the private sector, but kama government hapa hivi itaki kucapture the data ya private sector, there's something forth. There's something forth. Revolt. And the only way to revolt is only two way. Is either a leader bringing referendum or people voting against the leader they don't want. Umeona, mtaona, itakuwa, mtaishi ndani. So, be responsible of your value. One man, one vote, one shilling. That is a resource sharing. But value imeanziwa ile chini. Hiyo value inafaa kwenda ikipanda. By the time kitu kama 20 years nikiingia pale hiyo 20 years, hiyo value inafaa kumeomoka. Value inafaa kumepanda, bei imepanda bana. Unakuja PS5 ndio ishuke. Ai. Kama tu design yangu unitary democracy, kama watu wajui unitary is forming one unit. Yani hii ingine, hizi zingine, hizi zingine ni kama design ya federation, ni kama design ya federation. Lakini federation ni through agreement. Unitary A country or an organization sana sana consisting of a number of areas or groups that are joined together and are controlled by one government or group. Single unitary authority. Ni kama sasa itakuwa ya Gen Z. Walisema Gen Z walikuwa wakashikana hivyo pamoja. Ma Gen Z walikuwa wakashikana hivyo pamoja. There's something walikuwa na propagate bana. Na ikawa ni kama si vile mapropagate hivyo hizo matax kama zitatolewa zitatolewa, yes. Lakini kuna factor fulani italeta hangi. So ita force government either iborrow another amount so that ile estimated budget ikuwe accompanied with, because they cannot, hawezi cut off, na wakiamua cut off itabidi wame cut off kwa vitu major. Agriculture inaweza katwa, health inaweza katwa, education inaweza katwa. Ndio hizo pesa zinakatwa ziepelekwe kwa place fulani enye hiyo tax yenye ilikuwa estimate, hiyo budget ilikuwa estimated to i balance of trade, the highest and the lowest bana. So budget vile imeestimatiwa hivyo, kuna venye factors zingine zitakam kuumia na maybe itakam kujulisha hivi mbeleni. Lakini hizo story nimesikia kuna venye wanasema iko levy, kuna mademo wanasema, "Oh, sasa tusinyeshe, oh, madiaper, oh, nini." Lakini kuna venye pia mabatteries nini, si imesemekana at the imported goods zimetoka nje ndio sisi zitakuwa taxed so that increase the local manufacturing. Where are we heading? Where are we heading? Kuna vitu fulani zinatugoja tu bado kwa hivi nje enye zinafaa kutusaidia. Kawaida yangu sasa ni 5:30 am. Nafaa kujitayarisha niingie class. Niko na class 7:30. Ai, maneno kubi shivara. Shona sijui naitanga shivara. Mimi naitanga mimi ni Mluya Bonoko, ati unasikianga tu lakini huwezi banja. So mimi naita Mluya Bonoko. Unitary democracy is coming bana. Hii itakuwa ya ma Gen Z, young protesters bana. Wana bring the fact of unity, the strong energy. We're the energy in the nation. You forgot to tax my mind. That was a quote from someone niliona picha zake pale Faba na IG. Identity. Day in, day out, kuna hizi factors za identity. Kwa sababu kila mtu ataka, oh, because of the name of ego atasema, "Oh, najijua, najijua, najijua." Lakini in true sense tu kabisa, hiyo identity yako ni vile unajiona au ni vile una feel ama because you are conditioned. Na conditioning yako inaanza the moment you were born. Hiyo ukiwa hivyo zero, ukiwa only 1 minute old. That time ndio condition yako inaanziwa. Na condition yako inaanziwa na wale madaktari walikutoa, wale madaktari walikupokea. Conditioning ilianzia hapo. You are unaware of it, highly unaware. So identity, kama ile place you are unaware, identity ilianza kuwa conditioned. So hivi place umefika, hiyo identity yako ilikuwa conditioned. Do you think that is you? Identity itakam with ego, na ukizidrop utaactivate the self, utaactivate self no matter what. Self ki increase, kuna vitu zinakam zinatusaidia. So the moment unajiangalia ndani, itakuwa as within so without. So ndani huwa ni msee kama you're a business person, so unategemea customers, but the moment unakama na boastful na ego, kuna venye itakuwa demerits, ita bring demerits kwa Your customers. So your ego inafanya upoteze customers. Your ego inafanya business yako idunde because unategemea ma customers. Ujitegemei. Kama ni value yako, unataka watu wanunue hizo products, unataka watu wanunue, lakini the moment watu una boss boss sana, wataacha kununua. So lazima ujiequip kama wao, maneno yako iko ya chini. As above so below, as within so without. Market financial architecture itakuwaje kama tunachukua principles za IMF na tunachukua principles za World Bank, tunazileta those conditions to govern a country through the finance architecture? Itakuwaje? Market ni kama ina cry for a free market, but how can it be a free market whereby kuna restriction and condition and the policies enye zinahinder business growth?
Reggae Busy Alwa.
Kabla zijenge job creation,
Foundation pure. Selector
kabla zijenge job creation, zinatumia hizo ofisi zingejenga job creation kufinya job creation isicreatiwe. Misuse of finance funds bana, public funds, public wealth, vitu zina grow na tunaona vizuri sana. Kwa finance bill maybe ilikuwa inaongelelea story na energy levy, maybe motor vehicle levy, basic necessity levy, eco levy, na ndani yake kama kwa motor vehicle maybe ni indirect way ya carbon tax. An indirect way ya carbon tax. Na another way pia they are seeking for value addition. They are seeking for value addition. And sasa pia value addition inakuja na ile jina ya G2G deal. G2G deal. Na green tax inakam. Na hiyo green tax ile nimeiangalia pia design yangu. Si haitakuwa na eco tax, lakini itakuwa na nature tax, waste tax, carbon tax na pollution tax. Naweza kumbuka once upon a time niko Dufumpara Row. Nairobi River tuko tunatega mafish. Lakini vile nimetoka huko vitu a month ago, hata si river, that is a sewer line. That is a sewer line. Urban sprawl ikifanyika inaleta pollution. Na urban sprawl ikifanyika kuna places zingine zitakuwa slum automatically. So elimination of urban sprawl inafaa kufanyika na urban planning inafaa kufanyika. Housing inafaa kujengwa. Singapore. That is a quote from Singapore. Housing. Kwa sababu inakuwaje mse ana lack maji na maji iko, una lack nyumba na nyumba ziko. So the only way ni kujenga place yako yenye ita develop into a slum. Na hiyo slum sasa ni place unafurahi kuishi pia wewe mwenyewe. Lakini unasema there's no other choice. Lakini ulitoka Ocha.
Each and every Sunday.
Ulitoka Ocha. Nothing else bana. Ulitoka Ocha. Na hutaki kurudi saa Ocha.
True love.
Urban sprawl, urban sprawl, urban sprawl. Uli migrate because of the thing that is called finance, fortune.
Gotea mo ukimwona sawa.
Ikaumana. Simeenda fani. Bado uko pale unaumia. Hutaki kurudi Ocha. Unasema Ocha ijengeki. Lakini hapo Nairobi uijengi. Nairobi niko natega malobu, malobster. Na nataka mafish. Kwanza niko nataka kumbuka Dandora huko hivyo chini. Ngae. Ai, lakini sasa Ngae sasa ni chafu sana. Na nataka hadi Mwiki.
Dandora Falls, kuna Duf. Tunatoka Sao Kariobangi. Tunaingia tuko hivyo. Madufu mpararo zimejaa tu madufu mpararo, lakini sema madufu mpararo zimeshakauka. Na kama iko ni siwe. Ni roe. Chafu. Malobusa sijui zilienda wapi.
You man selector oh.
Hizi factors zote zimekam na urban sprawl, pollution.
We keep them on toes.
Ile design kama information science inanichapia, msee anafaa kuwa responsible. Kama company, kama ni organization inatoa hiyo pollution, inafaa kuwa responsible ilipie hiyo pollution. Sasa msee volunteer. Yes, ni kama tu example unaambia kama si mtu akikuwa mgonjwa utaelewa, lakini normal person anakuambiaje, come let me remove my waste, then be responsible of my waste.
Each and every corner of the ghetto.
Is it possible? And you are normal. Abnormality itaeleweka, lakini this thing functions just very well. It is it, si gonjwa, si kitu yoyote, just all right. Check that out bana. Hizi ni factors zetu bana, tunakaa kuziangalia. Waste tax. Hizi vitu zote zitakam. Hii green tax hii ni branch.
Reggae Nairobi.
Kwa sababu nimechikia iko levy, iko levy, iko levy. Iko levy ina tax plastic. Na plastic iko ndani ya global warming. Kwa sababu pia plastic ukiziban iko na itaingisha CFD, not CFDs. Contract for not CFDs.
Like out of a lion.
Hiyo ni contract for disposal. Itaingia kwa chloroforms. The chloroforms. Hadi sijui short form yake ni gani.
I'm just selector tena tena.
And confused. Kuna chloroforms, kuna methane. Hey, kuna large vitu zina constitute kwa global warming. Na the funny thing about global warming, itakuwa na irregular patterns as observed.
The lion like
This year kumekuwa na story na mafloods na mafloods na mafloods. Expect it just next year tena again. Saa kunafaa kuwa na disaster risk management bana. Sasa shida yangu, mimi nimeingia daro lakini kama niko third year already. Kwa sababu niko na nilifaa ni graduate last year but one. Not but part one. Lakini kijana ni nani ali drop out? Mimi nilikuwa ule msee naingia shule lakini sifanyi exam, lakini nasaidia tu kufanya exam. Nasema hizi vitu zinanisaidia nini? Akili yangu bana.
like a fugitive.
Haiko ni lamba. Ni ile chances zangu. Kila play naenda, oh, tunataka hivi, tunataka hivi, tunataka hivi, tunataka hivi. Mimi naambia niko na skills, niko na experience. Hadi nawatengenezea project bana. Wanabambika na project lakini wanasema, there's something you are missing. Nikasema acha niingie daro basi. Nimechukua sasa trisem. Na trisem, ina trisem hii ni month gani? Kwa sababu nakuanga na daro tatu in a day. Morning, afternoon, na afternoon sasa ni refu. Morning hadi 12.
I got a story for you, my people.
Afternoon kuanzia saa 3 hadi 5. Every day, every day, every day, every day, every day, every day trisem.
We back to the tune.
Nataka kumaliza 4 years in 2 years. That's my target.
If you don't love it, sing along.
Scope of eco.
Hey!
Hapo kwa eco tax. Sasa acha tuangalie tu the scope of eco. Tuone majority watakuwa wapi. Eco
Piga magika pia kadoshele.
being connected
Kama me.
with the environment. Eco being connected by the environment.
You know it's no time. Anytime you're ready.
Connected with the environment, that is eco, e.g. eco-friendly, eco-friendly. Eco warriors wanafaa kudevelop na pia itakamna Gen Zs. People who protest about damage to the environment. Ecoterrorism, the use force of or violent action in order to protest about damage to the environment. Green tax inaangalia hivyo vitu zote. Sisi tunataka kuangalia the scope of eco. Na eco, hiyo jina tu ya eco tu peke yake. With the suffix ina iko nayo, sijui ni suffix ama nini, jina zinazifuatia zote.
This one for you, long time.
Ecocide, The destruction of the natural environment, especially when this is deliberate. Eco-friendly, not harmful to the environment. Ecological, connected with the relation of plants and living creatures to each other and to the environment.
Maskani ya watu wazima, mchezo kando.
Interested in, concerned about the ecology of a place.
Rege kwenye pepe, rege kwenye shisha.
Ecological footprint, a measure of the amount of the earth resources used by a person or a population that lives in a particular way. Ecologist, a scientist who studies ecology. A person who is interested in ecology and believes the environment should be protected. Na hii iko the scope iko naangalia kwa because iko ndani ya green tax yangu. The green bill. The green bill. So ndani yake ecology imesema the relation of plants and living creatures to each other and to their environment. Kuna kando zingine ziko na oil pollution, so they could damage the fragile ecology of the coral reef. Economic,
Say no to crime.
connected with the trade, industries and development of wealth of a country, an area or a society,
So what you
of a process, a business or activity, producing enough profit to continue. Economical, providing good service or value in relation to the amount of time or money spent, using no more of something than is necessary, not spending more money than necessary.
in the building?
Economically, in a way connected with the trade, industry and development of wealth of a country, an area or a society, in a way that provides good service or value in relation to the amount of time or money spent. Economic migrants,
For the use of sin.
a person who moves from their own country to a new country in order to find work or have a better standard of living. So like economic migrant from msema toka Ocha, from that county to another county like Nairobi. Like wameenda with the name of tunataka kujenga hii kitu, tunataka kufanya hizi vitu zote, lakini kina waramba. Tuangalie bado economics. Economics, the study of how a society organizes its money.
One live me out.
Hapa hivi naweza quote mtu kama Marxist.
One live to me.
Fuck mazi.
Somebody come and take this one selector.
That was economics.
Pump it again.
Economist, a person who studies or writes about economic. Economize,
This song.
to use less money. Economy, the relationship between production, trade, and the supply of money in a particular country or region.
Where you you give them
A country, when you are thinking about its economic system, the use of the time, money, etc. that is available in a way that avoids waste. Economy class syndrome. Hii ni wale watu watu wa ndege, watu wa sijui kama ni third class. Ecosystem, all the plants and living creatures in a particular an area considered in relation to the physical environment. Ecoterrorism, violent activity which are done in order to draw attention to issues related to the environment. Deliberate damage to the environment done in order to draw attention to a political issue. Ecotourism,
Tampe, tampe, tampe.
organized holidays that are designed so that the tourists damage the environment as little as possible, especially when some of the money they pay is used to protect the local environment and animal.
All of them.
Ecotype, the type of or race of a plant or animal that has adapted to live in a particular local condition. Because we mention The scope of ego, of eco, the scope of eco, tumeangalia hizo ni zote zime follow the name eco, and that is under green tax. So tuna come with something, kuna vitu population inatajwa sana, na population ikitajwa there's something itakuwa ndani yake, maybe the Popular Front, a political group or party that has a socialist aim, a popular front. Na population, all the people who live in a particular area, city or country, a particular group of people or animal living in a particular area. Population explosion, a sudden large increase in number of people in an area. Populism. Populism, a type of politics that claims to represent the opinions and wishes of ordinary people. So who is a populist? Ile niko nasikia story na one man one shilling, I'm not a populist. So who is a populist? A populist is a person who claims to represent the opinion of the and wishes of the ordinary people. And a claim. But factors zake as he give birth unto the this amefanya. So there's something imekam and that of the scope of eco, na ndani yake inakam na information. Kama si watu wa West Kenya, lazima tuko na mamiwa kiasi, lazima tuko na mamiwa, na mamiwa tutakuwa waheshimiwa, tutalamba sukari, lakini bulkiness zake walisema wamepunguza because kwa hivyo zinaharibu barabara, na sasa ni kama wata increase road maintenance levy
You know, so me love this tune bad.
na inakam. For now, for philosophy dwells in the unknown, same as I am.